Habari wapenzi, karibuni tena katika chaneli yangu, na leo nakwenda kuonyesha kupika vileja vya chumvi aina nyingine. Kama hujaona aina ya kwanza nimepost wiki iliyopita, tafadhali nenda kaangalie. Hii ni aina ya pili. Angalia mpaka mwisho ili na wewe upate kujifunza kitu. Kwa kuanza hapa ninaunga vikombe vitatu. Hii ni pilipili manga kijiko kimoja na hii ni chumvi kijiko kimoja. Hii ni siagi 227 gram. Nimetumia siagi isiyo na chumvi, lakini kama una siagi yenye chumvi haina tatizo, unaweza pia kutumia. Nitafikicha unga wangu mpaka siagi na unga vichanganyike kwa pamoja. Usiwe na haraka, tumia muda wako kufikicha vizuri. Baada ya hapo nitaenda kuweka maji. Jumla ya maji nitakayotumia, nitatumia maji kikombe kimoja, ila nitaweka kidogo kidogo, hofia unga wangu usije ukatota, yaani ukaroa. Kuweka maji kidogo kidogo ni vizuri kwa sababu nyunga saa nyingine zinakuwa tofauti. Unaweza ukapika leo maji kikombe kimoja yakatosha, ila usiku nyingine unakuja kupika maji kikombe kimoja yakawa mingi, kutokana na nyunga. Kuna nyunga nyingine nyepesi zaidi, kuna nyunga nyingine nzito. Hivyo unapopika hutakiwi kukurupuka. Kwa hiyo nitachanganya mpaka unga wangu uchanganyike vizuri. Baada ya hapo nitaugawa madonge manne. Then nitachukua donge moja moja na kuanza kulisukuma. Hili ni donge la kwanza. Nitalisukuma kama unavyosukuma chapati, lisiwe jembamba wala lisiwe nene sana, ila inategemea na ukubwa unaotaka. Na hichi ndo kifaa nitakachotumia. Unaweza kutumia kifaa chochote cha kukatia vileja. Baada ya kukata hapo, utaviweka pembeni, halafu utapiga yai moja. Hili ni yai moja, nimelipiga vizuri na paka juu. Then hapo juu nitapaka na ufuta. Baada ya kumaliza kupaka na ufuta, nitaenda kuchoma kwenye oven kwa dakika 20. Halafu vileja vyetu vya chumvi vitakuwa tayari. Ni vileja vizuri sana, ni snacks nzuri sana, hasa kwa wale wasiopenda sukari. Hata kama unapenda sukari, siku moja moja kula hivi vileja vya chumvi ni vizuri, ni healthy. Asante sana kwa kuangalia video yangu. Ni matumaini yangu umejifunza japo kitu kimoja. Kwa heri, usisahau kulike.